Wewe kama mkulima unadhani mvua inayoshuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini inaashiria msimu wa upanzi? Wanasayansi katika idara ya hali ya anga nchini wanaonya kwamba wakati haujafika kamwe. Hii ni kutokana na mabadiliko katika hali ya mwezi wa Januari na Februari, jambo ambalo hatimaye linachangia katika kiwango cha chakula nchini kushuka. Mwanahabari wetu Saada Hassan analivalia njuga swala hili.
Ripoti iliyotolewa mwezi Januari tarehe 26 kutoka kituo kinachotabiri hali ya anga ICPAK ilionyesha kuwa mwezi Februari ulitarajiwa kuwa mwezi usiokuwa na mvua, lakini siku chache tu zimepita tangu kuanza kwa mwezi huu na hali ya anga imekuwa yenye mabadiliko sana, jambo ambalo huenda likaathiri msimu wa kupanda.
It's not a new phenomena, and we can register from the historical records that there are some years when we have seen January and February registering wet conditions. However, for this particular year, it looks a little bit unique.
Many people may think that this is part, maybe the long rains that have started early, but that is not the case. It's actually off season. So it's important for people to know that this is not the normal rainfall, and hence they shouldn't go ahead with the plans as if it was an early onset of the rainfall.
Hata hivyo, katika kaunti ya Makueni, huu ndo msimu wa mafanikio kwa mkulima Jona Malika. Ameshuhudia misimu mengi ya kupanda na mabadiliko ya hali ya anga.
Ajabu ni kwamba kuanzia 2019 mvua inanyesha, inakuja ingine ambao huwezi kujua, inanyesha, inapita mwezi ule ambao ulikuwa unafikiria ati mvua hakutakuwa mvua, mvua imenyesha. Sasa seasons kama tatu zimeshikana.
Kwa wiki tatu sasa, idara ya hali ya hewa nchini imekuwa ikiwajulisha Wakenya kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa kupitia mtandao wa Twitter.
It's been a bit unusual to have rains right in the middle of February. And this is mainly because of some anomalous warming over the southern west part of the Indian Ocean.
Idara ya hali ya hewa duniani WMO inasema kuwa mwaka wa 2020 ilikuwa mwaka ulioshuhudia joto jingi baada ya mwaka wa 2019 na 2016. Nzige ambao wamesambaa nchini wanazidi kuharibu vyakula. ICPAC inasema kaunti 17 tayari zimepatwa na kero la nzige. Hili limetokana na mabadiliko katika hali ya anga. Mazao shambani mara nyingi hutegemea hali ya anga, haswa hapa Kenya, na iwapo kutakuwa na mabadiliko yoyote, wananchi wanaotegemea mazao haya huathirika. Wataalamu wanasema kuwa hali ya anga kwa sasa ni wingu la kupita, ila mimi na wewe tunapaswa kuwajibika kulinda mazingira yetu. Saada Hassan, KTN News.
Mtazamaji, na kufikia hapo sina la ziada ila kufunga taarifa zetu za leo mashinani. Imekuwa fahari yangu kuwa nawe kutoka muda wa saa 5 hadi sasa tuelekea saa 7. Mwanahabari mwenza atakuwa anaingia katika muda wa saa 7, Michelle Odhiambo, kutujuza mengi yanayojiri haswa katika ngazi za kimataifa. Mimi naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News. Kwaheri.